Chukua rekodi, wanaomba ukisimama utaje jina lako, cheo chako na chama chako ili rekodi ikae vizuri. Sasa tunahama meza hiyo. Imeshaisha hiyo tayari ushatoa ACT huyo. Amia hii hapo. Tunaanza na mwenyekiti wa CUF, Profesa.
Asante sana, na mimi nianze kwa kuwapongeza waandishi wa dira, wamechukua mawazo yetu mengi tu, na kwa kweli ni andiko zuri. La kwanza nalotaka kusisitiza, kuna mambo ambayo yamo ndani ya dira lakini katika utangulizi hayajasisitizwa, kama vile swala la demokrasia ambalo limo limeelezwa vizuri, lakini pia kwenye demokrasia na hasa sisi ambao tumetoka kwenye maumivu ya serikali za mitaa, swala la uchaguzi ulio huru na wa haki liweze kuingizwa. Ile demokrasia unapoizungumza uzungumzie pia na uchaguzi ulio huru na wa haki. Na vile vile tumezungumzia humu katiba inayotokana na mwafaka wa kitaifa. Sasa hili ni jambo ambalo kiutekelezaji liweze kutekelezwa mapema iwezekanavyo. Na kwa sababu dira inazungumzia malengo ya ujumla, kuna mambo mengi ambayo tunayazungumza, mengine hayo ya sasa yataingia katika mipango. Lakini kuna swala ambalo Mwajojele kalizungumzia hapa mchungaji, la idadi ya watu 140 milioni ifikapo mwaka 2050. Maana yake kwamba ukuaji wa idadi ya watu utaendelea kuwa katika kiwango cha karibu 3% kwa mwaka. Hivi sasa ukitazama sensa iliyopita na sensa ya kabla yake, ukuaji wa watu ulikuwa ni 3.2%, ambao ni ukuaji mkubwa sana. Sasa ikiwa kama tutalishughulikia swala zima la mimba za utotoni, kina mama wakaweza, wasichana wakaweza kwenda shule na kumaliza alau kidato cha 4 na kuweza kupata elimu zaidi ya hapo, utakuta kwamba idadi ya mama anazaa watoto wangapi itapungua, na inawezekana kabisa ukuaji wa idadi ya watu ikiwa kama wanawake wasichana watawezeshwa, idadi ya ukuaji ikaweza kupungua ikawa labda 2.7%, 2.6%. Kwa hiyo hiyo 140 ina assume kwamba tutaendelea kukua kwa 3% na hivyo. Na pia umezungumzia swala zima la kipato cha wastani, na tunatumia haya makundi ya kuwa nchi yenye kipato cha kati cha juu, na umezungumzia pale, nazungumzia dira kama dola milioni 4,700 kwa kila Mtanzania. Inahitaji hili pia uliweke vizuri kwamba kwa bei za miaka hii ya sasa, kwa sababu Benki ya Dunia inatumia wanaoita hii ya utaratibu wao wa kuweza kugawa hizi nchi katika mafungu mbalimbali. Kwa hiyo hili niliona ni muhimu, lakini katika dira iliyopita kuna jambo moja ambalo lilisisitizwa kwamba tuna tatizo la, kwa Kiingereza waliandika non-implementation syndrome, kwamba Watanzania tuna tatizo kwamba tunaweza tukawa na mipango mingi na maelezo mengi, lakini utekelezaji inakuwa ni mtihani, na hilo ni swala ambalo linahitaji pia liweze kushughulikiwa. Lakini pia katika uchambuzi wenu mmeeleza kwamba bado makusanyo yetu ya kodi ni madogo ukilinganisha na pato la taifa. Lakini tayari hapo mshasikia kwamba Watanzania wanaona kodi zinawabana sana, lakini ukusanyaji wa kodi yenyewe ni mdogo ukilinganisha na nchi nyingine. Sasa pana swala zima la uelewa na utashi na kuwa na mtazamo wa kuchangia hizi kodi kwa hiari, kwamba hizi kodi ziwe zinaonekana zinatumika vizuri, kwa sababu pana malalamiko, fedha haitoshi. Lakini tunatoa mapendekezo hapa kwamba tuwe na elimu bure, tuwe na huduma za afya bure, mapendekezo mazuri, lakini kwa kiwango hiki tunachokusanya Hakitoshi, lakini sisi tunaobanwa kwenye kodi tunalalamika kwamba kodi ni za juu sana. Kwa hiyo panakuwa na sintofahamu hapa kati ya uhalisia wa mambo na hali ilivyo.
Bunge. Profesa, kengele yako hiyo.
Na hali ilivyo. Kwa hiyo tunahitaji paweze kuwa na mkakati wa kuweza kupambana na jambo hilo na elimu, kusudi tuweze kuwa tunajua kwamba tunapotoa mchango lakini fedha hiyo inatumika vizuri zaidi. Mambo mengine tutaendelea kuwa tunapeana taarifa. Asante sana.
Tuandikie hiyo, tutashukuru sana maoni yako pia akija kwa maandishi.
Basi vizuri, shukrani, asante.
Chama gani kingine kwenye meza hiyo ambayo nataka kuchangia?